Mzima? Hapana, unatakiwa uamke. Inashauriwa na wataalamu wa mambo ya rohoni, saa 6 usiku uwe macho, uombe angalau kwa masaa machache, kwa sababu hapo saa 6 usiku ndio kawaida dunia tunabadilisha tarehe. Kwa hiyo ukiwahi ukawa kwenye maombi saa hizo, unaiamuru asubuhi yako kwa mema. Lakini hata ukichelewa saa 6, muda mzuri pia unaotajwa kwa mambo ya rohoni usiku ni saa 9. Hiyo saa 8, saa 9, saa 10 ni muda mzuri sana wa kuomba. Jizoeshe kuomba angalau saa moja kila usiku, na ikiwezekana masaa zaidi. Soma neno la Mungu, sifu wewe mwenyewe. Acha zile nyimbo za kusaidiwa na waimbaji wa kwenye redio. Imba wewe mwenyewe, kwa sababu yule anaimba yeye, imba wewe. Una sauti nzuri na sauti mbaya, imba tu. Huwezi kuimba kama mimi, sema maneno ya kumsifu Mungu, halafu anza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba wakati unalo neno la Mungu ndani, omba, tafakari, halafu anza kuomba. Na ni kitu kizuri ujizoeshe mawazo yanayokujia wakati unaomba. Mara nyingi, sio kila wakati, mara nyingi utapata uthibitisho tu ni sauti ya Mungu kwenye moyo wako. Yaani uko unaomba, unaomba kabisa, umezama, hauko kwenye mawazo yoyote, unaomba, halafu wazo linakuja. Na wakati mwingine linakuja wazo ambalo halihusiani na yale uliyokuwa unayaombea wakati huo. Kwa hiyo hilo wazo, elewa, ni sauti ya Mungu kuhusu hilo jambo, na utakachofanya ujue ni Mungu. Siku nyingine tena au saa nyingine tena utakaporudi kwenye maombi, lile wazo linajiongeza. Yaani ni kama vile kuna nuru inakuja. Huwa inakuja kidogo kidogo, lakini inaongezeka with the time unavyoendelea kuomba. Inaweza ikawa ni mwongozo kwa ajili ya shughuli zako za kibiashara, inaweza ikawa ni mwongozo kwa ajili ya familia yako, inaweza ikawa ni mwongozo kwa mfano kwa watu wenye huduma kama sisi, mwongozo kwenye huduma ufanyeje. Unaweza ukawa ni mwongozo kwa mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utajikuta unafanikiwa, kwa sababu Musa mwenyewe alifanya mambo makubwa, lakini alikuwa ameambiwa tayari. Kwa hiyo hata iwe ni kwenye jambo lolote lile, utaona wepesi kwa kuwa umeambiwa, umepewa maelekezo, na Mungu huwezesha alichokuelekeza. Mungu hawezeshi kitu chochote, alimradi ni kitu chochote. Wakati Yoshua amemuona Bwana, akamwambia uko upande wetu, hakumwambia niko upande wenu, ila akamwambia mimi nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Ina maana ukiwa upande wa Bwana, mimi niko upande wako. Lakini kama hauko upande wa Bwana, unaweza ukawa sio upande wa adui, lakini uko upande wa mambo yako mwenyewe, mimi siko na wewe. Ndio maana unaweza ukawa na mambo yako, Mungu asiya sanction, Mungu asiyawezeshe. Unaweza ukamkasirikia mtu kataka afe, na huwa ni mtu unayeomba na Mungu anajibu, lakini hilo asijibu, kwa sababu hilo haliko kwenye upande wake. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo Biblia inatufundisha kuwa na maombi. Hili andiko naomba uwe nalo, unalisoma kila siku, linatufundisha kuwa tunaomba usiku, Maombolezo 2:19. Lakini Zaburi ya 142 nayo inasema maneno kama hayo.
142 mstari wa kwanza. 142 mstari wa kwanza. Kwa hiyo Esther, wewe unashika kichwani tu, hamna kuandika. Hiyo mistari utaijua kichwani. Kwa nini huna daftari ukaandika? Kwa nini usije nalo na unajua leo ni ibada? Ujaje nalo sasa, si ungeenda dukani pale ununue daftari. Daftari ni shilingi 200 tu. Daftari ni shilingi 200. You are not serious. Zaburi ya 142 mstari wa kwanza unasema, kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Kwa hiyo hili neno nalo linatufundisha kujua haitakiwi uombewe na watu wengine, ni wewe mwenyewe ndio uombe. Na kuna mambo katika maisha hata watu wa management wanatuambia, ukitaka kitu kifanyike vizuri kifanye mwenyewe. Ukiwaachia watu, si ndio unaona hivi? Ningelikuwa mwenyewe na seti seti hapo, ina maana leo tusingekuwa na shida kwanza ya kushindwa kuanza mwanzo vizuri, kwa sababu msetiji haelewi umuhimu wa kuwepo leo, na hii ni ibada kubwa. Watu wanadhani ibada kubwa ni Jumapili tu. Ukitaka jambo lolote lifanyike vizuri, fanya mwenyewe. Sasa na Biblia inasema maisha yako kwenye maombi, usitegemee watu wengine watakuombea. Eti wewe uwape sadaka alafu wao kazi yao kukuombea. Ni uongo. Mtu wa Mungu unatakiwa kuomba mwenyewe. Amesema hapa, nitafanyaje? Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Maana yake ni mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Jumanne wakati mwingine huwa tunaanza tu maombi moja kwa moja, au wakati mwingine kama leo? Nataka niwape ufahamu ili siku nyingine uombe mwenyewe nyumbani vizuri, ila siku ya maombi kama hivi njoo. Lakini hivi nataka kukupa ufahamu ili unapokuwa na muda wako wa maombi uombe. Kitu nilichosema tutakuwa tunakiombea sasa mpaka mwisho wa mwaka ni hiki kilichoandikwa kwenye Danieli sura ya 7 mstari wa 21. Danieli sura ya 7 mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 21. Biblia inasema hivi. Biblia inasema sura ya 7 mstari wa 21, anasema, nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Kibiblia, kinabii, pembe ni mamlaka ya ulimwengu wa roho. Paulo alisema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza. Hao wakati mwingine katika ulimwengu wa roho wanaitwa pembe. Sasa iliinuka pembe iliyopigana na watakatifu ikawashinda. Ni kweli huu unabii unazungumza juu ya mambo yajayo, lakini unatufundisha all truth are parallel. Inatufundisha kitu katika ulimwengu wa roho. Inaweza ikainuka roho ikapambana watakatifu ikawashinda. Nimezungumza tena na tena, najua wengine hamjui kwa sababu siku nyingine hamkuwepo, na hata mkiwepo pia hamsikilizi vizuri mkashika. Sasa pembe inawashinda watakatifu kwa sasa ni nini? Sasa hivi watumishi wa Mungu wengi ni wagonjwa. Hiyo ni pembe. Nilitoa mfano. Sasa huwezi ukasema hiki ni kitu cha kawaida.
Musa miaka 80 anaweza kupanda na kushuka juu ya mlima. Mpaka miaka na 20 anaweza kuona mbali na karibu na kila kitu. Musa, kumetokea kitu gani kwamba miaka 60 watumishi wa Mungu hawana nguvu wanakufa? Miaka 70 watumishi wa Mungu hawana nguvu wanakufa. Tusidhani ni kawaida, hii ni pembe. Achilia mbali hao waumini, je, wengi mno ni wagonjwa. Kwenye kanisa tunaloamini uponyaji, wanakuja wanahitaji msaada, hawasaidiki. Tunahitaji kuomba. Tusidhani ni chepesi hiki. Tusipoomba Mungu hatafanya. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye Biblia, wana wa Israeli walipolimlilia Mungu, ndipo Mungu alipoinua mwamuzi. Kuinuliwa mtu mwenye ufunuo fulani wa kusaidia watu wa Mungu ni majibu ya maombi. Ndio maana mtu yeyote ambaye Mungu anamtumia kwa jambo fulani hatakiwi kujivuna. Ni majibu ya kanisa kwa ujumla wake, wameomba. Unaweza ukawa humjui aliyesababisha kuinuka kwako. Kwa hiyo tuendelee kuomba, kwa sababu Biblia inasema kila aliyemwendea Yesu alipona. Kila aliyekuwa anataka kupona alipona. Lakini leo nenda duniani kote, kwa wahubiri wote unaowajua, hakuna aliye na rekodi ya kwamba kila aliyeenda kwake alipona. Lazima kuna funguo fulani hatujazishika. Kuna funguo fulani tumezipoteza. Kuna kitu fulani kanisa la Mungu halina. Kitakujaje? Kitakuja kwa maombi. Kwa hiyo hivi nazungumza, hatuwezi tukaomba sasa hivi ikatosha. Unapopata muda wako wa maombi, tena yale makali hayo ya usiku niliyosema, au mengine ya mfungo kabisa, mtafute Mungu kwa ajili ya kanisa lake. Eneo la nini? La afya. Imeinuka pembe inayolishinda kanisa. Sio tu kwenye eneo la afya, eneo la ndoa. Sasa hivi wachungaji, maaskofu, ndoa zinawashinda. Hao ni viongozi. Waumini je? Tulikuwa tunalisikia Marekani, sasa hivi tunalisikia na hapa. Sio dhehebu hili wala dhehebu lile wala dhehebu lile. Madhehebu yote unayoyajua Tanzania ya watu waliookoka, tayari kuna tatizo. Na hili swala mnasikia swala la ushoga, ushuhuda wa kweli kabisa kwenye kanisa letu mojawapo sisi CAG. Amekuja kijana mmoja analia kwamba mchumba wake amemwacha. Alipoitwa mchumba, maana mchungaji akasema ndo kamlete mchumba. Alivyokuja mchumba na mwenyewe ni mwanaume. Kwa hiyo tayari kuna tatizo. Tayari kuna nini? Kwa sababu muumini kabisa pale kanisani ni mama. Sasa mama amekuja akisema mwanangu anataka kujiua. Mchungaji akasema mwite. Alivyokuja akaeleza, kwa nini unataka kujiua? Mchumba wangu. Mchumba wangu anataka kuniacha. Ehe. Mwenda kamuite mchumba wako tuje tuongee. Anakuja ni mwanaume mwenzie. Yaani akaishiwa na nguvu, atashauri nini? Kwa hiyo uelewe kuna pembe imeinuka. Na hiyo pembe inalishinda kanisa kwenye eneo la nini? La ndoa. Pembe hiyo hiyo kwenye eneo la uchumi imeinuka, inalishinda kanisa. Watu wa Mungu waaminifu katika Bwana, uchumi wao sio mzuri. Makanisa mengi uchumi wake sio mzuri. Lakini Biblia inasema katika mstari wa 27, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Kwa nini? Kwa sababu hiyo pembe Itang'olewa, itavunjwa. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, wewe omba pembe inayotaka iliyowapiga watu wa Mungu, inayotaka kuwapiga watu wa Mungu, ikaleta shida kwenye ndoa, uchumi na afya. Ipigwe, ing'oke. Nilisoma 21, 22 nasema hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliyejua akapewa hukumu, na majira yakawadia watakatifu waumiliki ufalme. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile nyote. Unaona? Na nisitumie muda mrefu sana, kwa sababu hapo utaona pale ambapo ile pembe ikang'olewa, ikavunjwa. Anayeing'oa na kuivunja ni wewe kwa maombi yako, kwa sababu kitu ambacho hujajua unapokuwa unaomba ni Yesu anasababisha mamlaka yake iweko duniani kupitia wewe. Kwa hiyo yale anayoyataka yanafanyika kupitia maombi yako. Zaburi ya 85 mstari wa 10 imesemaje? Zaburi ya 85 mstari wa 10. Zaburi ya 85 mstari wa 10 anasemaje? Anasema ni Zaburi, nimekosea. Ni Zaburi ya ngapi? Huu mstari nimeupoteza. Okay, nimesema 85 wakati ni 75, samahani sana. 75 mstari wa 10 amesema, pembe zote za wasio haki nitazikata na pembe za mwenye haki zitainuka. Kama anavyosema hapa, hao waliokuwa hawana nguvu wakawa wana nguvu kwa kuwa pembe yao inainuka, lakini pembe ya adui inakatwa. Lipate kutimia neno pia ya Ufunuo sura ya 11 mstari wa 15. Ufalme uliokuwa wa shetani umekuwa ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo yale yote tunayoyaamini, Biblia imesema yatakuwa kweli yetu, lakini ili iwe lazima tuombe. Hupaswi kuyaacha mambo hivi hivi. Sasa katika kuelewa hicho, moja ya maneno utakayokuwa unayatamka kwenye maombi yako ni haya: Baba, usituache mikononi mwa wasiotupenda. Kama unaandika andika. Baba, usituache mikononi mwa wasiotupenda. Usituache mikononi mwa wasiotupenda. Usituache mikononi mwa wasiotupenda. Usituache mikononi mwa wasiotupenda. Baba, usituache mikononi mwa wasiotupenda. Zaburi ya 12 mstari wa 5 na wa 7. Zaburi ya 12 mstari wa 5 na wa 7.
Kwani bado skrini hazijaweza kufanya kazi? Kwa nini hamuonyeshi kwenye skrini ili iwe rahisi kusoma? Zaburi ya 12 mstari wa 5 na wa 7. Anasema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Na mstari wa 7, wewe Bwana ndiyo utakayetuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Kwa hiyo maombi yako mwambie Mungu, uniokoe, uniponye na uniondoe na uniokoe kutoka kwenye mikono ya wasionipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wao wanataka mabaya tujie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. E Bwana, hata lini, sura ya 13 mstari wa kwanza, hata lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Kwa mwambie Mungu ni hata lini utanificha uso wako, utanisahau? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitenda kwa ukarimu. Kwa hiyo sala yetu, wakati kichwani tunawaza juu ya pembe iliyoinuka kulipiga kanisa, sisi tumwambie Mungu, usituache mikononi mwa wasiotupenda. Maana yake ni kuiacha mamlaka ya giza iwe na nguvu juu yako, kwa sababu ikifanyika hivyo utafanya biashara ikapigwa, utaoa, utaolewa, ndoa yako itapigwa, utakuwa na watoto, watoto wako watapigwa, utakuwa na chochote chema kitapigwa, kwa sababu umeachwa mikononi mwa wasiokupenda. Hiyo pembe ivunjike. Kwa unasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu kusema pembe hiyo ng'oka ukatupwe nje, ng'oka na uvunjike kwa jina la Yesu. Halafu wewe umiliki na kutawala pamoja na Kristo, ambaye yeye ufalme wake ni ufalme wa uzima, ushindi, amani na upendo. Haleluya! Haya mambo hutangoja huruma ya mtu, ni wewe uyalazimishe kwa maombi. Watu wengine tunapenda kukaa kihuruma kwa watu, haitasaidia. Wewe simama kwa maombi, ving'oe hivyo vitu, viharibu hivyo vitu, utaona vile ambavyo yaliyo makusudi ya Mungu yanatokea katika maisha yako. Hebu sema amen. Turudi Zaburi ya 10. Zaburi ya 10 mstari wa kwanza inasema, E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwani kujificha nyakati za shida? Kwa hiyo Mungu, usijifiche mbali wakati wa shida, nipe msaada, nipiganie. Mstari wa 10, mstari wa 12, Bwana uondoke, e Mungu uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge. Inua mkono wako wenye nguvu ukatuokoe sisi wanyonge. Zaburi ya 101 mstari wa 9. Watu wengine wamekuwa wakidhani kwamba yale maombi tunafanya kwa muda mfupi tu kwenye semina inakuwa na ufunuo mzuri yanatosha. Hapana.
Unatakiwa ukaendeleze maombi wewe mwenyewe. Unaendeleza maombi. Zaburi ya 141 mstari wa 9, unilinde na mtego walionitegea na matanzi yao watendao maovu. Wabaya na waanguke katika nyavu zao wenyewe, pindi mimi ninapopita salama. Unilinde na mtego walionitegea na matanzi yao watendao maovu. Wabaya na waanguke katika nyavu zao wenyewe, pindi mimi ninapopita salama. Haya ndiyo mambo ambayo utatakiwa kuomba, na hii inakuhusu wewe mwenyewe, inahusu familia yako. Na mwisho inahusu kanisa. Unajiombea mwenyewe, unaombea familia yako na unaliombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 140 inasema hivi katika ule mstari wa 8. Ee Bwana, usimpe asiye haki tamaa zake, usifanikishe hila yake, wasije wakajiinua. Haya ndiyo maombi ya kwamba Bwana, usiniache mikononi mwa wasionipenda. Wasiokupenda wanataka ufe mapema, wasiokupenda wanataka uachike, wasiokupenda wanataka familia yako isifanikiwe, wasiokupenda wanataka biashara zako zife, wasiokupenda wanataka uharibikiwe kazini, wasiokupenda wanataka usifaulu mitihani. Hao ndio wasiokupenda. Zaburi ya 34 mstari wa 4. Kama una akili uwe unakuja Jumanne nikupe akili ya maombi. Hata tusipoomba, ukienda nyumbani utakuwa unajua mwelekeo unaombaje, na maombi yako yatakuwa na nguvu. Lakini siku ya maombi ndio mnachagua kutokuja. Zaburi ya 34 mstari wa 4 nasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Kwa hiyo unapokuwa na matatizo, sio maana yake udhani mambo yameharibika. Hapana, ni namna tu ya kukuambia anza kufanya unachotakiwa kufanya. Bwana atakuponya na hofu zako zote. Bwana atakuponya na hayo wanayoyakusudia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalimtafuta Bwana akanijibu. Zaburi ya 34 na mstari wa 4. Akaniponya na hofu zangu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Bwana. Lakini angalia Zaburi ya 35 mstari wa 19. Anasemaje? Anasema, walio adui zangu bure wasinisimangize. Kwa sababu kuna mtu mwingine wewe hujamfanyia chochote, anachagua kuwa adui yako. Hivyo najua maana ya adui. Adui anayetaka ufe. Adui ni yule anayetaka uharibikiwe. Adui ni yule ambaye hataki uwepo. Kama ni kazini, ofisini, usiwepo. Mambo mazuri yasikujie. Na bahati mbaya hao watu huwa huwajui, na wengine unadhani ni rafiki zako. Ni mpaka ungefunguliwa macho yako ya rohoni ukajua wengine ni ndugu zako wa damu.
Ndio maana maombi ni ya muhimu. Niliwapa mfano wa yule mama ambaye alikuwa amemwonea wivu mdogo wake. Unaona, kwa kuwa mtoto wake amefaulu na imebakiza kidogo apewe cheti cha unesi. Ni kwenye hizi nchi za wenzetu ambako ukipata cheti cha unesi pesa zinakuwa bwelele. Lakini mme wake anafanya kazi, anapata mapato makubwa. Sio kwamba ana hizi kazi za masomo makubwa ya degree, PhD, sijui nini, kazi za kawaida, lakini analipwa pesa nzuri. Na wanaduka ambalo ndio linaendeshwa na yule mama. Kwa haya mambo matatu, halafu wao kwa wao wanapendana. Dada yake huyo mama, sijui mdogo wake, kati ya dada au mdogo, akawaonea wivu. Kitu alichofanya akawaloga. Wao wameokoka, ila wanapenda kulala. Kila siku wamelala, kila siku wamelala. Kwa hiyo nataka nikwambie, unaweza ukalogwa hata kama umeokoka, kama sio mwombaji, unapenda kulala tu. Hii nakwambia ni ushuhuda wa kweli kabisa. Kwa hiyo walivyologwa, nini kilitokea? Kwanza wakashangaa duka lao likaporomoka. Wakawa wanaelekea kwenye kwamba sasa limefilisika. Wanaelekea. Yule mwanaume kule kazini kukaanza misukosuko, anaelekea kuachishwa. Na wao wenyewe kwa mara ya kwanza wakiwa kwenye ndoa miaka 20 walipigana. Hawajawahi kupigana. Ndio ujue mambo yanayotokea. Wengine mnapenda tu kuwachukia waume zenu au wake zenu kwa jambo linalotokea, usijue linaweza likawa linasababishwa. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Yaweza ikaweko pembe imeinuka kupambana nyie. Kingine, binti yao akafeli, akaenda kwenye mtihani, anataka kufanya, anaona akili yake nzito. Kwa kuona hivyo akaamua kuahirisha mwaka. Lakini hilo somo alilokuwa ameingia likawa amefeli. Kitu cha ajabu, kwa sababu darasa lake lile wanamtegemea yeye ndio best student. Mpaka ufunuo ulipomfikia mchungaji kusema binti yako huyu kuna kitu amepewa na anti. Wazungu wanaita mama mdogo au mama mkubwa ni anti. Amepewa na anti wake, hicho kitu kinamdhuru. Kuangalia kweli alipewa bangili, akaambiwa usilivue hasa unapoenda shule. Akawa anashangaa akiwa shuleni akili inakuwa nzito. Kumbe anti amempa kitu ambacho tunaita monitoring spirit, kinachong'ang'ania kukuharibia usipate jema. Sasa walivyopigana siku hiyo, macho yao yalifumbuka kwa sababu yule dada akakimbilia kwa mama yake. Uzuri mama yake naye ameokoka, akamwambia sio mkwe wangu Dennis, natumia tu mfano jina hilo, sio mkwe wangu Dennis, namjua, hawezi hakupiga. Kama amekupiga kuna jambo. Hivi mnaomba? Akasema kwa kweli tunachoka sana, huwa hatuombi, tunalala. Akawaambia anzeni kuomba. Walivyoomba mambo yakabadilika, na walivyoenda kwa mchungaji, mchungaji akawapa ufunuo, kitu alichoonyeshwa na Mungu. Mambo tunayoonyeshwa watumishi wa Mungu yanatokana na maombi yenu. Usipoomba unaweza ukafikiri mimi siko wa kiroho, lakini ukiomba nitapata mafunuo ya kukusaidia wewe. Nitaona huyo mchawi anayekuja kula hela yako, nitaona huyo nyoka anayekuja kumeza wanao, nitaona huyo nyoka anayesababisha mimba zitoke, nitaona hicho kinachosababisha umwe kila mara, kwa sababu umeomba. Umenielewa mtu wa Mungu?
Lakini kwa upande tumalizie, maana haya maandiko nataka kabisa uyashike, ndio yatatusaidia kwenye maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 41 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 41 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Lakini mstari huo unamalizia, anasema, wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake. Adui zake wanaweza kawa wanataka aachike. Adui zake wanaweza kawa wanataka afukuzwe kazi. Adui zake wanaweza wakataka avunjike mguu. Wewe Mungu usimwache katika matakwa ya adui zake. Hicho ndicho anachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumwamini Mungu namna hiyo. Ile Zaburi ya 35 nilikuwa sijamaliza, tunamalizia. Mstari wa 20 unasema kuna watu huwa wanakuchukia bure. Hujafanya chochote lakini wakakuchukia bure kwa sababu wao hawapendi maendeleo yako. Hawapendi unavyoonekana. Hawapendi tu, ila wanakuchukia. Usidhani mtu anayekuchukia lazima uwe umemkosea. Wako wengine hawakupendi, na mwingine anaweza kawa hajakwambia, ila akikutana na wewe, anaweka tabasamu mpaka huku, wewe hujui. Na ndio maana watu wanawekewa sumu, na ndio maana watu wanaambiwa, unaweza kaambiwa mme wako au mke wako maneno ya fitina. Anaweza akaambiwa bosi wako maneno ya fitina. Anaweza akaambiwa mchungaji wako maneno ya fitina, kwa sababu huyo mtu hakupendi, anataka mambo yako yaharibike. Hivyo ndivyo ninavyosema hapa. Lakini mstari wa 20 anasema, maana hawasemi maneno ya amani, na juu ya watulivu wa nchi huwaza hila. Nao wanifumbulia vinywa vyao husema, ewe ewe jicho letu limeona. Wewe Bwana umeona, usinyamaze. E Bwana, usiwe mbali nami. Nimekupa hii mistari ikupe ufahamu wa kwamba kuna watu hutuwazia mabaya. Bora wewe. Sasa wasiookoka ndio hatari kabisa. Akiweko mtu anamwonea wivu, anaminya tu mara moja. Lakini wewe una neema sasa, lakini usijisahau. Hakikisha unakuwa kwenye maombi. Na leo tutaomba maombi hayo. Lakini kwenye B ya maombi yetu inatokana na Zekaria sura ya kwanza mstari wa 18. Napo palitajwa habari ya pembe iliyokuwa inatawanya. Pembe inatawanya. Pembe inaweza katawanya kanisa. Pembe inaweza katawanya familia. Pembe inaweza katawanya biashara. Na yenyewe ni mamlaka kama hiyo niliyosoma mwanzo. Kwa hiyo utakuwa naomba mbele za Bwana, pembe inayotawanya kanisa la Mungu ing'olewe, ichomwe moto, iharibiwe, ivunjwe. Pembe inayotafuta kulipiga kanisa ivunjwe, ing'olewe, ichomwe moto. Pembe inayotafuta kusambaratisha kanisa la Bwana, kusambaratisha familia za watu wa Mungu, ipigwe, ichomwe moto, iyeyushwe. Hayo ndiyo mambo ambayo nataka uende mbele za Bwana uombe. Na utakapokuwa unaomba hivyo, tambua ni swala la uchumi, ni swala la ndoa, ni swala la afya, ni swala la ustawi wa kanisa, ustawi wa familia, ustawi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nataka uelewe hivyo. Tuombe sasa, na baadaye utaomba mwenyewe unapopata nafasi. Na tumesoma Zaburi hiyo inayosema wakati wa usiku Maombolezo wakati wa usiku tuombe. Maombolezo 2 mstari wa 19. Tusiache kuomba. Ukijua huwa huwezi kuamka, basi omba kabla ya kulala. Lakini ni vizuri kuamka ukaomba. Na ili uweze kuomba usiku, wakati mwingine badilisha ratiba ya kula. Usile chakula kizito usiku, au lala kabisa ukiwa hujala, ule mapema ili usiku iwe rahisi kuamka. Lakini ukila usiku sana na sehemu ya chakula chako ikawa nyama, lazima utalala sana, kwa sababu vile inahitaji nguvu nyingi kuyeyushwa, na kwa hiyo ubongo unapumzishwa, kwa hiyo utalala sana. Wewe kula mapema, saa kama hizi unakula, saa 1 unakula, isizidi saa 2. Itakuwa rahisi kuamka usiku uombe. Halafu unajizoesha jambo, kisha zoea likafika siku 18 umelifanya, linakuwa sehemu ya maisha yako. It becomes a habit. Lakini siku 18 za mwanzo lazima ujilazimishe, ujilazimishe mpaka uweze. Nataka nikwambie hakuna namna nyingine ya huruma. Lazima ujifunze kuomba. Hata kama kuna watu wanatuombea, lakini unatakiwa uombe wewe. Tumeona kwenye Zaburi ya 141, nilimwomba Mungu kwa sauti yangu mwenyewe. Lazima uombe. Tusimame sasa tuombe dakika hizo chache zilizobaki. Nimetumia huu muda wote kuwapa maelezo ili muweze kuwa mnaomba kila siku kwa utaratibu huu. Tutaomba maombi haya mpaka Disemba. Pembe zinazopiga kanisa zing'oke. Pembe zinazotawanya kanisa la Mungu zing'oke, ziharibiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Sio kwamba maombi mengine hatutaendelea nayo, tutaendelea nayo, lakini hili ndilo ombi letu la kimkakati. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, pembe inayolipiga kanisa lako, pembe inayolipiga kanisa lako kiafya, pembe inayolipiga kanisa lako kiuchumi, pembe inayolipiga kanisa lako kiuchumi, pembe inayolipiga kanisa lako kwenye upande wa ndoa, tunaita leo katika jina la Yesu, ing'oke, ivunjike, iyeyuke kwa moto, ipigwe kwa nguvu ya mauti ya Kristo ya msalaba. Kutokea kwenye mamlaka ya mauti ya Yesu, tunakuja kinyume na kila roho inayopambana kanisa lako, kila roho, kila nguvu, kila mamlaka inayopambana kanisa lako, tunaipinga, tunakuja kinyume nayo, tunaipiga, tunaizuia, tunaipinga, tunaikataa, tunatamka ivunjike, tunatamka ivunjike, tunatamka iharibiwe, tunatamka ivunjike, uharibiwe, uvunjike. Ewe pembe unayelipiga kanisa la Bwana, ewe pembe unayeharibu afya za watumishi wa Mungu, wewe unayepambana watumishi wa Mungu, mitume na manabii, maaskofu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninakupinga jioni ya leo, ninakuja kinyume na wewe jioni ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huna mamlaka juu ya watu wa Mungu, huna mamlaka juu ya kanisa la Bwana, huna mamlaka juu ya wote wamwaminio Kristo. Rikatari arabakosinde anderebegamailabo rikatari arabakosinda yekonda nola makunda arabakamailabo oyamando nalimagazanda yegonda nola magulebegamailabo regozigederebegajanda riganola magunderebegamailabo robogozagate robogozagata regobogazinderebegamailabo yegodari arabagozinda yegodari arabagozige rigadari aramagozinda remegojanda na remegoziga riganaramagunderebegamailabo aremeko shando na rimakosanda rekonda na ramakulira rekonda na ramakashanda Yekendo na limakosika, pembe zote zinazopiga afya ya watu wa Mungu tunatamka zivunjike. Vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Rikatari arabakosinda, pembe zote zinazopiga uchumi wa watu wa Mungu tunatamka vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikatari arabakosinda remento ribakoshanda yakatori bakosinda remendo nalimagajanda riganaramagunderebegamailabo oribagozagada rigadori arabagozinda. Mungu wa uweza, kansa, kansa, magonjwa mengine yote, magonjwa mengine yote, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya macho, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya mfumo wa uzazi, yote yanayokuja kinyume cha kanisa lako, wewe Baba umetupa amri juu yake, si kwamba yenyewe yana nguvu juu yetu, hayana mamlaka juu yetu, hayana uwezo juu yetu. Mungu wa uweza, ni kwa nini Baba uwe mbali na sisi? Ni kwa nini utufiche uso wako? Mungu Baba, liokoe kanisa lako, liokoe kanisa lako na hizo roho za mauti na hizo roho za uharibifu kupitia magonjwa. Hiyo pembe inayolipiga kanisa lako Baba, tunakuja kinyume nayo, tunaipinga kwa damu ya Yesu, tunaipinga kwa jina la Yesu. Rikando na limakashanda rekonsina ramainda andarebeka nsintiribika mekonda nola makunda rebeka mairabu robobosakata robobosakata rekonda nola makunda rebeka mailabo oriamando na limagozinde yegendo na limagajanda anterebeka mailabo oriamando na limakasanda yeketori bakosika yekotariarabakosanda yekondanola makunderebekamailabo ondariarabagojanda ondariarabagozigederebegamailabo oriamakashandanaramakosinda rikanaramakunderebekamairabo rokonsinaremainda anderebekanshintiribika mekonsintiribika maikando nalimayanda onzamambogazige riganoramagulibiga maigadori arabagozinda rigando nalimagazanda anjemezondanoramagulira riganoramagunderebegamairabo orababoza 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 rekotari arabakoshinda yekendo nalimakoshanda yakonda nolamakulira. Ewe pembe unayelipiga kanisa kwenye eneo la afya, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa ufufuo wa Kristo, vunjika kwa mamlaka ya mauti yake. Oriabakosanda rekonda nolamakulira hariabakasanda, huna mamlaka juu wa Mungu, huna mamlaka roho ya mauti, huna mamlaka roho ya magonjwa, huna mamlaka roho ya mateso, huna mamlaka roho ya mateso, katika jina la Yesu. Ondariarabagozinde riganaramagundarebagamairabo orabagazanda nolamainda anjemezonda nolamagulira rigatori arabakosanda yekonda nolamakulira ayemekoshando nalimakolira oyababosa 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 yeketori bakosinda ikanaramakunda rabakamairabo ondariarabagojanda naramagulira rikanaramakunda anderebekamairabo oriamando nalimayanda oyamagozanderebegamairabo yakatori bakosinda rabakamailabo rikatari arabakosinde yekendo nalimakanda hontari arabakoshike rikatori bakosinda ramando nalimagazanda remendo nalimagori abagozike rigadori bagozinda rigadori arabagojanda rensenaremainda anshemendori arabakosinda ranseneremeyando onshamambo kasika rikanalamakulira robobosaka yekotari arabakosinda anshemendo nalimayanda andarebakonda nolamakulira orabakosike yeketori bakosika yakatari arabakosinda. Ewe pembe unayelitawanya kanisa la Mungu hata ukaleta magawanyiko.
Wewe pembe, tunatamka uyeyushwe, uyeyushwe kwa moto, moto wa Bwana we juu yako katika jina la Yesu. Rikatari arabakosanda anderebe kama ilabo. Wewe unayetawanya familia za watu wa Mungu, wewe unayetawanya ukaweka fitina kati ya baba na mama, ukaweka fitina kati ya wazazi na watoto, ukaleta fitina kati ya watoto na watoto, kwa jina la Yesu tunakupiga kwa moto, tunakuharibu. Ung'oke ewe pembe, ukatike kwa jina la Yesu. Rikanaramakunda remesonda nolamakulira yabakushanda naramainda rekosandere mailabo rakasandere bekansina rakasandorabagojanda rakasandere mailabo rakasanda nolamakulira rikasakando nalimakulira rekosinderebe mailabo ramando nalimagazanda yamando nalimagozigederebe ilabo orabagazanda naramainda. Roho zote za uchawi kinyume cha watu wako tunazipiga kwa damu ya Yesu, tunazipiga kwa mauti ya Kristo, tunazipinga kwa jina la Yesu. Huna mamlaka ewe roho watesaye wana wa Mungu, huna mamlaka juu yao. Ukashindwe, uvunjike, ung'oke, uharibiwe, ni katika jina la Yesu. Rekotari arabakosinda remendo narimagazanda remento ribakosinda ramando narimagazanda rabagamailabu orabagajanda naramainda andarabakansinterebeka maikando narimayanda anjemezonda nolamagulira rigadari arabagozinde yekendo nalimakolira robobosakata robobosakatari arabakosinda robobosiketerebekamailabo robobosakanda nolamainda robobosaketoria bakosinda robobosakanda nolamakulira robosakendo nalimakanda rikanaramakunda rikanaramakuli bikamailabo remendo nalimagazanda remendo nalimagolirabo gaziga rigadori arabagozinda rigadori arabagolirabo orabagazanda naramainda andarebegamailabo rogozige derebegozinda regodari arabagozanda regodari arabagozige akapakoshanderebeka maikando narimayanda anderebeka mailabu orabakasinda yekendo narimayanda anderebeko mailabu andariarabakosinda ikatoriabakosika akatari bakosinde yekendo narimayanda onshamambo kasika yekotari arabakosika akatari arabakosinda. Pembe unayeharibu uchumi wa watu wa Mungu, vunjika na ung'oke, ukatupwe mbali kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oka, teketea kwa moto, ng'oka, teketea kwa moto, ng'oka, teketea kwa moto, ni katika jina la Yesu. Rekotari arabakosinda. Amen. Amen. Hebu naomba msogee hapa tuweze kuomba kwa pamoja vizuri zaidi juu ya jambo hili. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema maneno haya: E Mungu Baba, kila pembe inayopambana na kanisa lako tunaomba sasa, tunaamuru sasa katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya mauti ya Kristo, chochote kilichotungwa mimba kwenye ulimwengu wa roho kwa malengo ya kuharibu kanisa lako, kwa malengo ya kuharibu familia za watu wako, kwa malengo ya kuharibu watumishi wako, kwa namna ya shida za ndoa, kwa namna ya shida za uchumi, kwa namna ya shida za kiafya, hizo pembe, hizo mamlaka, Tunatamka sasa, tunaamuru sasa, zing'oke, zivunjike, ziteketee kwa moto kwa jina la Yesu. Vunjika, teketea kwa moto, ng'oka. Hebu sema mwenyewe maneno hayo mfululizo, ukiwa unamaanisha hiyo pembe inateketea. Ng'oka uvunjike, teketea kwa jina la Yesu. Ng'oka uvunjike, teketea kwa jina la Yesu. Rakatari arabakosinda, moto wa Roho Bwana we juu yako ukateketee kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Bwana we juu yako ukateketee kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Bwana we juu yako ukateketee kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Bwana we juu yako ukateketee kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Bwana we juu yako ukateketee kwa jina la Yesu. Ewe pembe unayepiga familia, ewe pembe unayepiga makanisa, ewe pembe unayepiga watu wa Mungu katika eneo la uchumi, katika eneo la ndoa, katika eneo la uchumi, katika eneo la afya, natamka ung'oke, natamka ung'oke, natamka uteketee kwa moto. Moto wa Bwana ukuteketeze kwa damu ya Yesu. Natamka uharibiwe, natamka na uvunjike sasa katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Amen. Nyosha mikono yako miwili tena. Baba, katika jina la Yesu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, tunajua kwa mauti ya Yesu uliokuwa ufalme wa Ibilisi umekuwa ufalme wa Bwana wetu, umekuwa ufalme wa Mungu wetu, na watu wako wanatawala pamoja na Kristo. Kwa jina la Yesu tunatamka kila mtu aitwaye kwa jina lako atawale pamoja na Kristo. Tunapiga marufuku roho za uchawi, magonjwa, umaskini, mikosi, kushindwa zisiwe na mamlaka juu ya watu wako kwa namna yoyote. Watu wa Mungu wataanza jambo nao watafanikiwa. Watu wa Mungu wataishi maisha ya furaha siku zote za maisha yao, kwa sababu ufalme umekuwa ni ufalme wao, katika jina la Yesu. Hebu yaseme haya upande wako mwenyewe, yaseme mambo haya upande wako mwenyewe. Lazimisha uwe na mamlaka juu ya vyote vinavyoleta vitu kinyume, vitu vyema vikutokee, makusudi ulionayo yaliyo ya kifalme ifanikiwe, miradi yako ifanikiwe, familia yako iwe na amani, biashara zako zifanikiwe, mipango yako ifanikiwe. Utakusudia jambo nalo litakuwa kama Bwana asemavyo, katika jina la Yesu. Rikataria rabakosinda anshemendo rabokasinda ramando nalimagoli abagozige rikataria rabakosinda anderebekama ilabu rububusakata rekotaria rabakosinda rekotaria rabakosinda rekopokasaka yekotaria rabakosinda remendo nalimagolira remendo nalimagazanda yegonda nolamagulira rababozaganda nalamagulira rekosakata. Ni kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Wakati huu sasa tutaomba kwa ajili ya mkutano wetu wa Injili hapo Kizota. Mwambie Mungu atupe watu, watu waokoke. Mwambie Mungu awatumie watumishi wake, watu waokoke. Mungu awatumie waimbaji, Mungu awatumie washuhudiaji, Mungu awatumie wahubiri, Mungu awatumie watakaokuwa wanawasaidia wenye mapepo. Mungu awatumie watakaokuwa wanawasaidia wagonjwa. Mungu akafanye kitu, Kizota igeuzwe chini juu kwa ajili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba. Mungu wa uweza na nguvu, tunaomba rehema kwa ajili ya watu wa Kizota. Rehema zako zikasababisha wokovu. Rehema zako zikasababisha wokovu. Rehema zako zisababishe nuru yako kuifikia mioyo ya watu wa Kizota. Okoa Baba, okoa wanaume, okoa wanawake, okoa watu wazima, okoa watoto. Mungu wa uweza, okoa wachawi, okoa walevi, okoa makahaba, okoa waganga, okoa watu wa kila namna. Mungu Baba, okoa wafanya biashara, okoa wanawake, okoa wanaume, katika jina la Yesu. Asiwekwa ambaye neno la Injili halitamfikia. Wape kukuelewa, wape kupokea, ni katika jina la Yesu. Rikatari arabakusinda anjenzona rimagolira rigana ramagunda regonda no ramagulira rabagozige rabagojaganzina ramayanda anshemento rimakolira rekonsinterebeka mayando na rimagalia boziga rekotari arabakosanda anshemensondari bakosinde rekendo na rimakolira rekensontari arabakoshanda anzeme mogaziga rikatari arabakosinda rekotari arabakosinda yekonda no ramakuribika mailabo orababosakata rekotari arabakosinda rikana ramakunda rebeka mailabo. Okoa Baba, okoa katika jina la Yesu. Okoa Mungu wa uweza, waokoe Baba, jifunue kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Mkutano ule Mungu wa majeshi ukautumia kufanya watu wasiokujua wakujue, hata wale wanaokujua wakujue zaidi, waujue uweza wako, wajue Baba, wakujue wewe Mungu wa kweli na Kristo uliyemtuma, katika jina la Yesu. Ukawape uzima wa milele, ikawa ni njia ambayo wewe utakutana na maisha ya watu wako, ni katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Remezondano la magulira rigana la magunderebe gamailabo ondari arabagojanda ondari arabagozinde rigana la makunda yekonda la makulira ramakosande rebeka maikampo kasanda rabakoshanda na ramakulira rikatari arabakosanda yikamakosinda, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Unapopata muda nyumbani kwako, kumbuka pia uchaguzi. Kama hauna chama, kama wewe sio mwanachama, na hata kama ni mwanachama, omba mapenzi ya Mungu yafanyike wakati wa uchaguzi. Don't take sides, kwa sababu Mungu pia hana sides. Wewe muombe tu Mungu yale mapenzi yake yatimie, na usiwe mwepesi sana wa kuweka uhakika kama vile unabii atakayeshinda fulani. Hapana, wewe kazi yako ni kuomba yaliyo mapenzi ya Mungu yatimie.